Alipotokea bila maelezo akakamata fimbo kumtupia Skadi, naye sio mzembe, mashambulizi yakaanza. Ladi zikawa zinapiga ile mbaya. Huyu mwenye nguo nyeusi akalemewa, akawatoa uchawi wadau pale pembeni, kisha wakakaa sawa. Huyu mwenye vazi jeupe ni nani? Na huyu aliyechoka kachakaa naye ni nani pia? Na wanabifu gani kati yao hawa watu wawili? Anyway, tuanzeni mwanzoni kabisa ili tuweze kuelewa zaidi. Kwenye hichi kilinge kinachoongozwa na mwanamke anayetumia nguvu zake za uchawi kuloga wanaume za watu ili wamtumikie yeye kwa kila kitu. Yuko huyu mwamba ambaye kalogwa kalogeka, akawa anamkanda tu miguu, kasahau kabisa kuhusiana na familia yake. Amesahau kama alishawahi kuoaga isee, amemsahau mkewe pamoja na mtoto wake. Mara mke akaja maeneo ya pale, akaanza kuongea kwa uchungu sana. Wewe ni baba wa aina gani? Yaani baba wa namna gani? Yaani umeiacha familia yako, umekuja kumkanda mwanamke mwingine miguu. Yaani huoni aibu? Huoni aibu kweli? Huyu Noku akamwambia kuwa emu mfukuze huyo aondoke, maana ananitia kichefuchefu. Mwamba akaanza kumtimua mkewe, yaani anamfukuza kama vile hamjui kabisa. Jamani, huu uchawi ni hatari sana isee, ndugu zanguni. Hii ndio inaitwaga kutelekeza familia. Sasa upo bize na kamshangazi. Basi bana, kamshangazi kamemzuzua sana huyu mzee baba mpaka amejikuta amempatia shamba lake lote, shamba ambalo familia yake wanategemea humo. Sasa huyu kijana wa mzee kuja hivi shambani akawakuta vijana wa Noku wanapalilia shamba. Mwamba alichukia kinoma yani, akaanza kuwatimua pale watoke zao. Hakujua kama amechokoza moto mwingine. Yule binti mchawi Noku akatokea pale. Kumbe wewe ni shetani, ndio umewatuma vijana wako waje wasafishe shamba letu. Unajiamini nini wewe? Unajimilikisha vitu vyetu, mwanaharamu mkubwa wewe. Noku akamjuza kuwa hili eneo kashapewa na baba yao, kwa hiyo inabidi aondoke kiroho safi kabisa. Mwamba akaleta ubishi. Alipotaka muangamize, mama yake mzazi akaja motomoto pale, piga magoti chini, akaanza kuomba msamaha kuwa kijana wake asiuawe maskini. Mwamba akaleta ujuaji mwingi, akajifanya anajua kujiongeza, akagandishwa esee, akawa kasanamu fulani kama kumbusho. Amekuwa nguzo ya chumvi huyu maskini na upanga wake ukiwa juu. Huyu mama akakusanya wazee wa busara wa pale kijijini ili wakaongee na mzee mwenzao, maana akatelekeza familia na haeleweki kabisa. Hata hawakuambulia chochote maskini, maana jamaa akawa haelewi chochote. Alivyokuja Noku, mwamba anamsifia tu kuwa huyu ndo mke wangu, tena ni mzuri, black beauty fulani hivi, yani figa inasomeka. Wakaona wameshampoteza mwamba, ilibidi mama aanze kupiga magoti pale aombe msamaha. Anachokihitaji ni kitu kimoja tu kuhusu mwanae yule aliyegeuzwa kuwa sanamu, arudishwe katika hali yake ya kawaida. Basi bana, ule unyenyekevu wa yule mama ukamvutia sana huyu Noku, akamwambia kuwa aende nyumbani, ifikapo usiku yule kijana wake atakuja. Basi bana, mama akashukuru pale, safari ikaanza. Ila kiuhalisia kabisa huyu Noku amemdanganya kabisa huyu mama, maana yule kijana wake tayari ameshakufa. Huyu jamaa akiwa anachekacheka ovyo, ghafla ule uchawi ukamtoka. Akili ya kwanza kabisa kuja, akaikumbuka familia yake. Aise, amemmisi mkewe bana, mama yeyo. Mke kutoka hivi akakutana na balaa zito, akauawa pale, kisha akatoweka. Mwamba ndo anafika sasa, akaanza kumlilia mkewe pale, mkewe Adugo lia sana, huku lawama nyingi sana zinamwendea ndugu Noku. Akatoka wa moto ili aende kwa Noku, akaanza kumgombeza kweli kweli. Kwa nini amesambaratisha familia yake? Kwa nini amemuua mke pamoja na mtoto wao? Noku hakuwa na shida yoyote ile, akaamua muunganishe huyu mzee na familia yake waende kupumzika mahali pema peponi. Kuu alo. Hey. Kama hujasubscribe chaneli hii, naomba ubonyeze neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Kuna huyu jamaa anaitwa Ikem, ana mchumba wake ambaye anaitwa Chinyere. Wanapendana sana, wameahidiana mambo mengi sana, kuoana na vitu vingine kadha wa kadha.
Baada ya stori nyingi za wapendanao, Mwamba Ikem akawa anarudi nyumbani. Kufika hapa akakutana na Neku. Ikumbukwe kuwa Neku ni bingwa kuharibu mahusiano ya watu. Pia anapenda kuwatumia sana wanaume wawe kama watumwa kwake. Hivyo basi akamjuza Ikem kuwa aje kilingeni, maana jamaa alionekana kama ana dalili za kumpendapenda huyu Neku. Ngoja tu tuone kama atachomoa kwenye mtego na utawala wa Neku. Huyu mzee kuja hivi, ghafla Neku huyu hapa akaanza kuwagombeza kweli kweli, maana wanaenda kutafuta dawa za kumwangusha Neku. Wanataka waufute na wausambaratishe utawala wa Neku. Akaanza kumsomea ubaya wake wote anaofanya pale. Analoga sana wanaume wa watu wawe watumwa. Pia anawafanya watelekeze familia zao. Hivyo basi nguvu kazi ya pale kijijini haipo kabisa. Wakaanza kushambuliana pale. Mzee naye si haba, alikuwa na kasira kake bana. Waliminyana sana, kisha Neku akasepa zake. Wao wakaendelea na safari kwenda kutafuta msaada. Wapendanao wengine ni Omarinze na mchumba wake anayeitwa Anuraika. Wapo kwenye uba zito sana, wanabebishana tu, makumbato ni mengi sana. Ila punde si punde muharibu michongo akapita pale. Ile harufu yake tu ikamzuzua jamaa, macho yakawa hayabanduki kule. Baada ya muda Omarinze kichwa inamuwaza yule Noku, mke akawa atambuliki kabisa isee. Unajua shida yenu nyinyi mabinti wa kijijini mnashoboka sana yani. Yaani mkimuona mwanaume tayari vilanga komwe tu. Ni mimi mkeo Anurike. Anurike gani? Anurike wichi, Anurike fu. Achana na mimi wewe. Binti akawa haelewi mume wake kakumbwa na shida gani. Akaja mpaka kwa Neku, likamkaribisha, likamloga sana isee, azidi kumsahau mkewe. Na inabidi anavyokuwa anamuona Neku basi ajue kabisa huyo ndo mkewe na sio mtu mwingine. Mwamba anamtumikia Neku ipasavyo. Kwa kuwa yupo kwenye utawala wake, inabidi aungane na wanaume wengine ambao wamefanywa mazezeta pale. Wanacheza cheza tu, wanacheza michezo ya kitoto. Noma sana isee. Mara akaja Anurike, kaja kumchukua mpenzi wake aisee. Anajitahidi kuongea naye ila mwamba haelewi chochote. Mara akaja Neku, akawa mbishi kweli kweli kupambana na mchawi. Akatupiwa uchawi wa kubadilishwa, akapiga magoti pale chini, akawa mee kambuzi fulani keusi kwa ajili ya kupikiwa dawa ise. Hii noma sana mzee. Asa tuje kwa Ikem. Ikem naye bwana alivyokujaga tu kumtembelea Neku hakurudije ise. Akawa mtumwa maeneo ya pale, maana zile dawa hazikumchomoa ise. Kuna nduguye aliagizwa na mkewe Chinyere aje amuite mwamba. Aise, kishingo upande upande likaja ili limsikilize. We mwanangu unafeli, mkeo anakutafuta kinoma, wewe upo tu huku umetulia tu, umetulia kwa hili lichawi. Twenzetu home. Kwa kuwa Ikem kapigwa uchawi mwingi sana wa kutosha, uchawi walimbwata, akawa anagoma pale kuondoka. Mara ghafla akaja Neku, mwamba akachimba tu. Aliuliza kinachoendelea ni nini? Akazugazuga pale, akaambiwa haya, uende ndani ukaendelee na majukumu yako. Kisha Neku akatoweka. Vidume waliotekwa na Neku wanapiga kazi muda wote ise. Miili, viuno vimechoka kweli kweli, ila ni mwendo wa kazi tu. Mtu kazi mzee. Safisha sana eneo sio poa. Mara akaja Chinyere, kaleta msosi, maana hawapewagi chakula watu hawa, wanapiga kazi tu kama ng'ombe. Alipogusia tu swala la kwamba aache kufanya kazi za ndugu mchawi, akakabwa pale, gombezwa kweli kweli. Akaambiwa asije akarudia tena kutamka maneno kama hayo. Kwanza asije kuja maeneo ya pale, akafukuzwa atoke zake pale, mpuuzi mkubwa. Haya bana, hawa wadau waga wanaletaga samaki kwa mkuu wao ili aweze kuenjoy mlo bora. Ila cha ajabu anachoambulia ni kutukanwa na kusemwa vibaya. Makofi kama mtoto mdogo yakawa yanazidi kuhusika. Akaambiwa kuwa inabidi aende akaandae msosi kule ndani. Hata huyu naye alipotua pale akaambulia tu kupigwa konzi na akaambiwa kuwa aende jikoni akapike mazaga hayo. Kwa kuwa wanakijiji walikuwa wamechoka sana, wamechoshwa na uovu wa Neku, walianza kukimbia kijiji. Ghafla wakakutana na Neku, akawaambia kuwa inabidi warudi kule kijijini. Mke akakosa uvumilivu, Akashindwa kukaza mzee, akaanza kumchana ukweli Neoku. Noku akamkaba kweli kweli, nyonga sana, akaanguka chini kisha akafa. Mzee baba akaona mambo yasiwe mengi, kurudi tu kijijini, maana mchongo wa kuaga dunia sio poa. Likatoweka pale. Kwa kuwa hawa vidume wanapiga kila aina ya kazi, leo bana wamepewa kazi ya kumburudisha Neoku ili wamfikishe huko milimani mbali tu. Huyu mjomba mzee moto umemuunguza, maana kaupuliza sio poa, kachoka hoi mzee, maana swala la kupeleka sio poa. Kuna mama hali yake sio nzuri kabisa, kapigwa upofu wa kutosha na ndugu Noku, ila kwa bahati nzuri akakutana na huyu Adedinma. Alimwonea huruma sana, akamponya kwa hali yake ngumu. Huyu mama akamwomba Adedinma akamuokoe na mume wake, maana kakamatwa na yule Neoku. Basi Adedinma yeye hakujibu chochote, kisha akasepa. Hili jambo la kumfanyia huyu mama uponyaji likasababisha kuzaa bifu kubwa sana. Ni kama vile ameingia kwenye kuharibu mipango ya ndugu Neoku. Lilipomtokea likaanza kumshambulia ile mbaya, vimbola vyote vikaanza kugonga mwamba, kisha akasepa. Likatokea kilingeni kwake liko hoi kweli kweli. Mara Adedinma naye akatokea, akamuuliza yeye ni nani aliyetaka amwangamize. Akamjuza kuwa hawezi akafanikiwa kwenye huo mpango kwa kuwa yeye ni special kwa ajili ya ukombozi wa watu. Hivyo basi kama anafanya mambo yasiokuwa ya haki, inabidi aache haraka sana, aachane na hiyo mipango yake ya hovyo. Baada ya kumkanya vya kutosha, yeye akasepa. Leo tena mzee Nnai anaenda kutafuta msaada. Ghafla ule ulinzi wake anaoutegemea sana ukaanza kumshinda nguvu, kisha ukatoweka. Hey, hapo ndo akahisi kudata, maana tegemeo lake liko pale pale kwenye kile kiulinzi. Mara Noku akaja pale, mkononi alikuwa akaishika ile silaha ambayo mzee Nai alikuwa anaitumia kwa ajili ya ulinzi. Akaanza kuomba pale apewe pale, nipe bana, nipe hiyo silaha yangu. Ila mwenzie akawa anacheka tu, maana ameshamuweza isee. Walipotaka waondoke zao, akawapiga upofu wa kutosha, miamba wakawa hawaoni chochote kile. Yeye akaondoka zake. Vuta picha, uwe kipofu halafu uwe msituni, hivi utaionaje njia? Adedinma akapewa ruhusa na miungu, inabidi aangamize utawala wa Noku, maana unafanya mambo ya ajabu, mambo ya kuwatesa watu bila faida yoyote. Hawa vipofu inabidi waende wakamtumikie Noku. Hivyo basi akawachukua pale kimiujiza chapu sana kwa haraka, akawa anawatambikia pale, anawaroga kweli kweli, akawa anaendelea na zoezi lake. Mara Adedinma akaja pale, akaja rasmi kwa ajili ya kusitisha uovu wa Neoku. Walikamatana pale vya kutosha, pigana sana isee. Neoku akawa hoi bin Habani, kachoka kweli kweli, ilibidi atoe uchawi wote ambao walikuwa wamepigwa hawa jamaa. Wakamkamata Neoku chapu sana ili waje naye huku kwake kilingeni. Huku upande wa pili washikaji ni mazezeta kweli kweli, hawajitambui kabisa, wanacheza tu michezo ya kitoto, wanaenjoy tu pale kilingeni. Mara waliokuja kwa ukombozi wakawa wameshatua eneo la tukio. Kwanza kabisa akambadilisha yule mee ili arudi zake katika hali ya kawaida, akawarejeshea akili zao wote waliokuwepo wamerogwa pale. Waoni wakawa wanaishangaa tu, wamefikaje maeneo ya pale? Jeuri yote kuisha mzee, hana cha kuongea huyu ndugu Neoku. Akapotezwa mara moja pale na akafutwa mazima. Watu wote pale wakawa hawaamini wanachokiona. Basi bana, amani, upendo pamoja na umoja ukawa umerejea kama zamani. Familia zikapata kutulia isee, maana wanaume hawalogwi ovyo siku hizi. Wakamshukuru sana Adedinma kwa kazi nzuri aloifanya. Basi bana, na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa movie inayoitwa Neoku. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe, kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa.
Upweke wa nafsi, tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. LenjyMedia, LenjyMedia.